So I have a guest today, anaitwa Kiberenge. Kiberenge is a good friend of mine. Sometimes back we used to do politics together. And today I invited him so that we can speak maandamano aftermath. Maandamano imeisha. So let's discuss, let's analyze it. Let's see if we are favored, if we are not favored. For me, I feel that the police were brutal. They never cared and they had orders. Even if Murkomen ametoka akasema shoot to kill, hiyo shoot to kill alikuwa anasema kitu walikuwa washawaambia behind the doors. Ni kama mtu ambaye aliropokwa akasema ile maneno ambayo walikuwa washapeana instruction. Because even Murkomen telling the police shoot to kill, police are already wameshoot watu na wakawaua. So it's not about ati wanachukua instructions, ni vitu ambao walikuwa washaambiwa backbench na wakazifanya. What do you think about it, Kiberenge?
Yeah, maandamano aftermath. Mimi kulingana na mimi naona kwamba inafaa hii maandamano pia ikuwe na lengo, ndio tunaenda kwa streets. What are we going to achieve? Goal ni gani tunaenda ku achieve at the end of the day? Isikuwe tu kwamba tumeenda kwa street, then after streets tuko kwa mitandao, tuna hashtags, fulani amekuwa abducted, fulani amekuwa abducted. Lazima tukuwe na lengo. Lakini hii maandamano imeexpose President Ruto vibaya sana, vibaya sana, vibaya, kwa sababu kuna vitu karibu nne ama tano mimi nimesoma kutoka kwa hii maandamano. Kitu ya kwanza, President Ruto ako naked, amebaki uchi kabisa, yaani hakuna mtu around him to advise him. Kitu ya pili, hii maandamano
Wacha nikukate, unasema there is nobody who is around the president to advise him.
to advise him, yeah.
The president advises his advisors on how to advise him.
On how to advise him.
Hey, hey. Ni mtu ambaye anakaa chini unamwambia vaa shati, funga, na kuambia hapana, hii shati yako wewe usifunge, utaki. Saa endelea.
Thank you, thank you, thank you for knowing that. Kitu ya pili nimejifunza kutoka kwa hizi maandamano ni kwamba hii maandamano huwezi simamisha, yaani hii uprising huwezi kuisimamisha.
Hii ni kama hewa inasonga.
Hakuna mtu ule utainvite ufanye na yeye handshake iishe.
And that's the beauty of it.
Nobody, nobody, nobody. Sio kama ile ilikuanga kule nyuma, unaita Raila unamfanya handshake imeisha.
Unaona hii yetu ya baba, unajua hujaienda maandamano, mi nimeenda za baba mingi. Sijui kama ushaienda maandamano za baba.
Nilikuwa naenda za baba zote 2023 nimekuwa
Si, mimi nimeendea hadi baba airport. Leo acha niongee kama mtu ambaye anaendea. Na saizi ndio zinakuja kwa akili. You know baba used to control us but hatukuwa tunaelewa. Anatuambia tupatane Kamkunji. So hatutakuwa town. Si tutapiga rap hapo Kamkunji, tukunywe vumbi, tukunywe vumbi. Kumbe it was a method of controlling maandamano. But I want to thank God, hii haina mtu. Hii unasikia wengine wako Kangemi, wengine wako Umoja, wengine wametokea sijui Donholm, unasikia wengine wako Thika Road.
Haina, haina,
So this is something that haina control. And I want to tell the president, whoever is telling you to ignore this maandamano, huyo mtu hakupendi.
haina, Hakupendi kabisa kabisa.
Ukiona mtu anakwambia ignore hii maandamano na anakwambia urudi, alikwambia utoe Rigathi Gachagua, those are your close enemies.
Yes.
In fact, if there is somebody who told you, Ruto, we need now to get Gachagua out of government, that is a person you should curse after umetoka hapa. Cause huyu ni mtu ambaye alikuwa amekucholea downfall. Hauku umeiona. But you know me, I said things. I say things and then natukanwa online na nyamaza napotea kwa internet. Cause nawambianga mnanitukana. Nawambia mnanitukana. When I told you guys, if you impeach Rigathi, it is going to be hostile. I remember one person aliniambia, now because Kindiki will be in power, watu watafuata mtu mwenye ako kwa power juu ako na pesa, ako na tenders, ako na whatever. Let me tell you, Mount Kenya mahali nimezaliwa, chana na siasa ya Mount Kenya. Very delicate. If you are not careful, you might end up your 20 years career because of one day. Na kama huwezi amini, uliza Kiraitu Murungi.
Yeah, so hiyo ndio kitu nilikuwa nasema kwamba hakuna mtu yoyote Ruto anaweza invite afanye na yeye handshake, kwa sababu hii kitu ni amorphous, ni formless, ni leaderless.
Lakini inauma watu na sitawataja. Kuna watu wanaumwa hati waezi enda wakae kwa meza wabebe bilioni na mangunia kwa niaba ya Gen Z.
Hakuna, kwa sababu si uliona hata walijaribu
I know it's hurting people but ai. Lakini nimeona Boniface Mwangi saizi asubuhi akisema yeye ni leader wa Gen Z.
haitawezekana. Si hata walijaribu kuchukua nani wakamleta ODM ka Samuel Gen Z wakamwambia we hiyo ni ya, wakajaribu kucreate nani huyu nani anaitwa nani huyu Huyu mwenye alikuwa anafanya inject huyu Morara, wakajaribu kucreate Morara, ikakataa.
Kasamuel. Morara hata alikasirika last week. Alikasirika, akaambia wafuasi, ya you see mwanasiasa tena.
Yeah. Alisema sio.
Nikiinterrupt kidogo, nataka kuuliza Kiberenge specifically. Hii kazi hii nini ya maandamano naiona ni kama ni kitu ya kifo. For example, ni Ojwang. Ojwang amejulikana kama already ashakufa.
Yeah.
So naona kama hiyo iwezi kuwa ni kitu ina agitate youth sana kuondoka na kuchoma vitu town. Can you connect this demonstration na youth unemployment issue crisis in the country?
Yes. And then hapo ndio nilikuwa naelekea.
Hebu discuss that.
Hiyo ndio hapo ndio nilikuwa naelekea.
Yes.
Hii kitu ya maandamano, let me tell you, kuna mtu alisema huko nyuma, alisema youth unemployment in this country is a ticking time bomb, na kuna wakati itakuja kulipuka. Na Uhuru aliposikia hiyo kitu, alianzisha kitu inaitwa Kazi Mtaani, to keep some of these youths, to keep some of these youths busy, na ilikuwa katika every village.
Silitolewa na Ruto.
Uhuru aliona hiyo kitu na Ruto akaja akaitoa. So you know all those people are idle, they are hopeless, they are frustrated, hawana kitu ya kufanya. The only way,
Last week I was asking my small kuzo kama ataenda maandamano, akaniambia atakaa kwa nyumba akifanya nini? Hana kazi ya kufanya.
yes, yeah.
So yeye hata kuwa aende, alienda juu hakuna kazi anafanya. Lazima aende. Aliambia watu wanaenda na yeye hana job anafanya hiyo siku, wacha aende.
So hawa watu wanakuja kwa street to vent their frustrations. Hakuna njia ingine, to vent their frustrations. Na hawa watu, let me tell you, niliona hawa watu wanapost eulogies kwa mitandao. Mtu anapost eulogy anasema, "Mam, kama nitakufa, nilikufa nikipigania Kenya." Na mtu ambaye, yani people who are coming on the streets ready to die, unawatisha ati shoot to kill, you will kill them. That is what they are looking for. They are looking, yani what I'm saying is this: unemployment ni issue, it is a pandemic, a disaster in Kenya, na imelipuka na imelipuka na hii kitu iwezi isha.
But I feel, let me tell you, I don't think that this is the right place at the moment kuongea hizi vitu, but I would like it to have a discussion of it another day as a topic. If the government is unable to give us jobs, there are ways wanaweza fanya na sisi turidhike. There are so many ways government inaweza saidia na hiyo kitu the rate of unemployment kama iko 20 million, ireduce ifike hata 5 million.
Yeah.
But I think there is a lot of ignorance in Ruto's government.
Yes.
Akona watu wana chest thump, wanamwambia bosi, hata ufanye nini utarudi, au watu sisikize, ni wajinga, ni washenzi. And those are the people who are going to fail the president, and they are going to fail him terribly.
Yeah. Terrible. Hata wangeonyesha na hii finance bill ambayo imepita juzi, wangeonyesha tu a step, one step towards employing the youths, na vijana wangeona oh, kuna step inachukuliwa.
Kuna mtu nimeona, sometimes I also listen to, kuna hata leaders wetu nasikizanga. Nilisikiza Robert Mbui. Kuna mahali Robert Mbui alisema there are so many MPs in ODM who do not want to support Ruto. Wamenyamaza kwa sababu wakijaribu kuongea watakuwa punished.
Watafinywa.
What does that tell you? It tells you that every person is tired with Ruto's government.
Yeah.
And I want to tell Ruto, kama unategemea baba, you get disappointed. Kama unategemea Raila, mwenye tunajua, baba will come and demand asimame, hatajiinua kivyake, na upate tu amechukua wave yake na amesema anasimama. And you'll be left there with no one. And for us, mimi, by the way, this time round, me, my presidential candidate ni Wamunyoro, ataniambia na mnisamee. There are so many days nimefuata baba. So at this time, if Wamunyoro tells me Kalonzo is good, I will vote for Kalonzo. I also want to place my bet another place, nione vile kunakuwa. Na mimi, mi candidate wangu si Omtata. Na si ati nachukia Omtata. No, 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 no. But I don't hate Omtata. But naona ana arithmetics za kumpea presidential nini, kumpea presidency. Naweza weka kura yangu hapo ipotee. Because this time I want to vote and kick Ruto out of power.
Yeah.
I want to vote and make that one vote yangu ihesabike. And that is the reason why I'm telling the opposition, the likes of our father in the mountain, Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Matiang'i, msitake kugawanyika. If you want the youth of this country to hate you forever, ni mwanze kujigawa. We want you muende vile muko, mujifungie kwa kanyumba kamoja, hata kama mtakulana mangumi, mtoke na presidential candidate mmoja.
Mmoja.
Msikizane vile mtasikizana tu, mkuje na candidate mmoja, ndo hizi vote zisisplit. Kama ni Kalonzo, kila mtu amwekee. Kama ni Matiang'i, kila mtu amwekee. But at the end of the day, Ruto and his thugs must get out of power.
Sawa. Ile kitu ingine nilikuwa nataka niongeze. The third thing I've learned kutoka kwa hii maandamano yote, tulikuwa tunasema aftermath. The third thing I've learned is that hii kitu, it's a tsunami, you stand in its paths, it will crush you. Hiyo nayo nimejifunza na naona ikicrush watu. Wacha nikupatie mfano hapa Nairobi, anything associated with Ruto will not be elected in Nairobi. From my own perspective na vile nimeona.
The keep hapo wata comment waanze kusema, "Oh, tribal, tribal." By the way, me, I'm from Mount Kenya. Kiberenge is from Western community. And I'm also married in Western Kenya. So hapa hakuna mambo na ukabila.
Hakuna ukabila. I'm talking about parties.
Tunaongea facts.
I'm talking about parties.
Okay, there is something I wanted to say about maandamano. Nime notice kuna vitu chafu sana zilifanyika kwa hiyo maandamano na zikafichwa. Let me tell Kenyans, let's not take what the young boy, I don't want to call him Chokora, I want to call him the young person of this nation, ni vile hajapata opportunity, who was interviewed by Mosiria. Huyo kijana waliona akiwa mchafu, akasema kuna miili tulilipwa tufiche miili. And people maybe think that alikuwa amevuta msi ama gum.
Na alisema 32. 32.
I want to tell you, airport ikiuzwa, mtu wa kwanza kujua alikuwa Chokosh. Mkiulizwa alijulia wapi, alipata information wapi, aliambiwa na nani, hamwezi sema. You cannot ignore them. And on other hand, huwezi sema pia ni ukweli, cause hauna any evidence ya kusema ni ukweli.
Evidence, eh.
But I want to tell the government, mwili ya mtu si ya kuku. Damu ya mtu ni kitu very powerful. Hata ufanye nini itatoka tu. Hata kama kuna sio kijana, somebody else atakuja na atoe. I remember in Kware, mtu alianza kusema tu anasikia hapa kukinuka funny funny. Unaona ni mwazimu anasema. But later mwili moja kutolewa, many bodies zilitoka hapo.
Zilipatikana.
So these things should not be ignored. But who do I tell that afanye investigation? Ni DCI, ni Amin.
But
Amin anaweza fanya investigation yote kweli na ni
hapo ndio mahali shida iko. How do DCI investigate themselves? How can police investigate themselves?
And then the worst thing, DCI wanasema they're independent.
Unajua hapo ndio tuna fail.
They are not independent. Let it be very clear, DCI is working for the government. So that hata mimi nikishikwa na makosa zangu nijue siendi kupewa haki, naenda kuhukumiwa. Ama aje?
Ni ukweli.
Now ina interrupt tena ni hii mambo ya chuki ya polisi na wananchi.
But
Inatokanga wapi?
Ebu hapo Brenda.
Chuki ya polisi inatokanga, let me tell you. Police and citizens for a very long time tumepigana. Do you know tumepigania na nini na polisi and why we keep fighting and why we will keep fighting? Polisi anataka nishike, hataki haki itumike. Anataka nishike anipeleke station, nitoe so 5 akule. Mi kama raia kuna makosa nimefanya. Nataka nishikwe, nipelekwe ndani, nipelekwe kotini, nijitetee juu hakuna kitu nimefanya. So raia akitoa 500 siku ya leo atolewe na kesho ashikwe tena atoe, wanaanza kukuwa na ile conflict. Ukiona polisi unapotea. Nataka kuongea kama mtu mwenye ashaikaa mtaani ama ashaitembea mtaani. Mi hufanya program za vijana sana Nairobi. Na unaweza enda uone hata ukiwaongelesha wanaona polisi wanatoroka. Unauliza ni nini? Wanakwambia ni sanse. Unauliza sanse, kwani umefanya? Hakuna. But akona ile uoga ya nikishikwa, hakuna hata makosa nitaulizwa umefanya nini. Ni nikishikwa wekwa ndani 500 mzazi akuja atoe. So kuna hiyo conflict, kuna hiyo vita. And I want to tell police, we love you by the way. You are our brothers, pia nyinyi ni makuzo, pia nyinyi ni mashemeji. Do the right thing.
But
And I also want to applaud the good police officers. I want to congratulate the good police officers when wametoka. Wakaambia Murkomen, We can't do that shit.
Hiyo ni
Sisi shoot to kill, we are not doing it. I want to congratulate you because nyinyi mnatuonyesha mlienda Kiganjo mkachukua training yenu vile inapaswa and you are following the constitution the way it's supposed to be. And then on the other hand, and I'm not being tribal.
Hapo tu kwa polisi kwanza.
By the way, watu wa media msiprogram hii kitu kama ni tribal. What I'm going to say, I have realized police from sana sana banditry communities, I think they need special training. Because wewe umetrainiwa kudeal na bandits. So you think everybody in Nairobi is a bandit. So you come in a city full of people, you shoot anyhow. By the way, if you have been shooting anyhow in Baringo na umepostiwa Nairobi, don't misbehave. This is a city full of people. Kama ni Moi Avenue utapata hata saizi mchana. It has more than 30,000 people kwa corridor. So you can't shoot anyhow. Huko mnashootingi kwa kichaka juu mnakimbizana na wanyama. So if you come to the city and get an opportunity, behave. Know that you are working in a city.
Kiberenge, the reason why I'm asking hii mambo ya enmity between the police and wananchi, hii kuna kesi ya Ojwang. Ojwang alikuwa anafaa ashikwe. Polisi wakaenda kwake ushago, wakamleta. Ni kama huyu jamaa alikuwa anapigwa kabisa na polisi. Polisi mwenyewe kwa hii case hakukuwa ametusiwa, bibi yake haikuwa, ilikuwa hata ni kutumwa tu, mtu ametumwa aende ushike mtu fulani, na huyu mtu fulani vile anashikwa ni kupigwa, ni kama Nikimalizia before nani, before mjibu, ni hii again huyu wa mask.
Wacha tu nikwambie ukweli.
Angalia huyo mtu alikuwa na mask na angalia ule polisi. Just see how vile alimshoot. So I think there is a very big enmity between police officers. Either polisi ni kama wana nini, wanalazimishwa kufanya kazi ama waraia wanawasumbua ama kuna
Polisi anaheshimu raia ako na pesa. Tuanzie hapo.
So hiyo ndio.
Unaona Ojwang angekuwa na do kwa hiyo gari ilimshika. I am 100% sure Ojwang angekuwa na pesa awapatie hongo, awangemfanyia chochote. But because Ojwang was a venerable Kenyan just like me, son of nobody just like me, labda wameona familia yao haina uwezo ya kuwapea hongo, they will abuse him. And you know these powers zinatoka wapi? Unaona mtu kama Murkomen vitu anaongea, ni minister wa interior. What is he telling the police officer? You tell a junior police officer mwenye nimesema ametoka huko banditry community, shoot to kill, amekuja Nairobi, umefungulia risasi huko Moi Avenue, itafikia mtu? You see, let me tell you, even regions, in this country we have different regions. Ukishoot huko Baragoi itapatana na mnyama. The highest probability itapatana na mwananchi, because maybe mtu amejenga hapa, another one 1 kilometer. But this is a capital city. Nakuru is a city, Mombasa is a city, Meru, Embu, unadeal na watu wengi. You know the problem, and I want you to do your investigation. Polisi wengi wametoka tribe gani? Wametoka region gani? Tuongeni facts. Mnapatia mtu bunduki, hajawahi deal na wananchi, hajui kulive in harmony, hajui kulive in peace. Mnangoja live in peace?
Na unajua hiyo hate zaidi zaidi, mimi kulingana na mimi hii hate inaanzia tu pale kwa Police Training College. Polisi akigraduate, ile mindset anatoka nayo kutoka kwa curricula ya polisi ni kwamba raia ni adui.
No.
Yes, raia ni adui. Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Unajua wanapostiangwa wapi kwanza?
Lazima we have never We have never updated our
In hardship areas. Let me ask you, umemaliza training leo, umepostiwa Baragoi. The people you are going to deal with ni raia pia wamejihami, wakora wa kuiba mfugo.
So
So unaanza shoot to kill, piga ni kupige.
Alafu una develop your mindset.
So by the time unakuja Nairobi, you won't deal with citizens like us in harmony. Nikikuambia I know my right, utaona ni kama nakudharau na uko na bunduki pia. No, unani understand? Unajua mi naongea na si tribal. This is not about tribal. It's nimekaa nikiangalia polisi wana behave hivi, wametoka wapi? Most of them walienda wapi their internship? Because let's be honest, the police in service ina need reforms. Mtu akigraduate, mlete hata capital city, anze kuinteract na watu, haone wasichana warembo, amwambie kuzo ni aje, kuzo tunaweza ongea, tunaweza ongea, so that at least ajue kuinteract na watu vizuri.
Kiberenge,
But mahali wanapostiwa kwa mpaka ya Somali, unaenda unapatana huko na magaidi.
Na hiyo kitu nasema
Now you think in your mind that everybody is a gaidi. And another thing yenye ni critical na watu wataki kuongea, these police officers wengi wako na orders from their bosses, so they fear. Unajua kuna ile uoga hata wewe uko nayo kwa mdosi wako, unaona sitaki kukosea mdosi. But what I want to tell them, I swear saizi OCS Talam ako peke yake kotini. So if you make a mistake of shooting somebody in the name of protecting your boss, you rot in jail. The court will not favor you. Utaishi jela kwa sababu ya vitu nini?
Na hiyo kitu umesema, Hiyo kitu umesema, independence ya police, that's on paper. Independence ya police hapa Kenya hakuna. Police is weaponized for political Agenda.
Wanafuata orders. gain.
Polisi wanachukua political instruction. Polisi hata anaweza kuwa anajua, polisi anaweza kuwa hata anajua sheria ndio hii, but mkubwa amesema nifanye hivi, so anaogopa hiyo order. Anajua hiyo order ni wrong, but lazima implement.
Wewe unasema hivyo, there is a time Me, there is a time my experience, the time I was arrested za maandamano zenye mi nishaishikwa. I remember there is a time tumepelekwa Central and I also called you hiyo time nilikuwa nimeshikwa Central. Nikauliza huyo ofisa, thank God alikuwa mwanamke. Nilibebwa na wanaume watatu wakaniweka hapo. Nikawauliza, "What have I done?" Hawakuniambia. So it means hata wao hawakuwa wanajua mbona wamenishika. Ni kama wameambiwa. Na imagine hakuna kitu, hata hakuna hata mashtaka waliniambia tu kaa hapo. Kaa hapo tu. Nikakaa hapo na huo madam, nikamuuliza, "Wewe hauna clue ya kitu nimefanya? Hata unichanue nijuange ni nini nimefanya?" Akaniambia, "Hata mi sijui. Umeletwa na umeletwa na wao ni ma DCI, ukae hapo, wakimaliza watakuchukua." Ilifika 7 ndio akaniambia go. Nikamuuliza, "Mnaweza shika mtu saa 5 za mchana mumurelease 7, ana makosa, hamjui nini alifanya?"
Na mmewaste time.
Akaniambia, "We enda juu tumekurelease." Na ni ukweli juu nilikuwa nimekaa hapo, niko na njaa, nimesikia baridi. Me, I just called my people, wakanikujia na tukaenda. I was asking myself, who gives them instructions? Then I also realized this thing is weaponized, vile tu umesema, for political gain.
Now, okay.
And some things the president even might not be knowing. Even unaona hao watu wanajiita vijana wa rais, they might be the people who are doing it.
Okay, tukima wind up mambo ya polisi, qualification ya polisi lazima ukuwe Dwarf academically.
Ni D minus. Lazima ukuwe na D minus.
Ama ni hiyo ni hebu Kiberenge, hebu tu discuss mambo ya why is the police wanachukuliwangwa tu na wenye brain zao haiko poa kwa class, then they are being trusted with guns? Ni state inaweka hivyo ama is it difficult to control mtu wako na IQ yake iko juu?
Yeah, I think hiyo ni kitu kama IQ levels. Kulingana na mimi, wanataka mtu ambaye anaenda kwa polisi awe ni mtu ambaye IQ level yake iko chini. That's why unasikianga D minus, vitu kama hizo. Hiyo ni kulingana na mimi, maoni yangu. Na that's why recruitment ya polisi haitaki watu wenye wameperform vizuri academically, inataka watu wenye wameperform vibaya. Although we cannot condemn the police, blanket condemnation. Kuna polisi ambao despite all those circumstances wanafanya kazi mzuri, but ile kitu polisi inafaa wajue, kitu ya kwanza inafaa wajue ni kwamba huyu mwanasiasa ako kwa ofisi 5 years, na wewe polisi uko na career ya 30 years, 40 years, na huyu mtu anataka amalize career yako kwa kupatia wrong instructions, unlawful instructions, na yeye ako na miaka 5 atoke kwa ofisi aende, mwanasiasa. So wewe utaspoil maisha yako, utaspoil career yako, kama hawa sasa akina nani hao wako kotini, akina Talamu, akina Mukhwana, na huyu mwenye alishoot kijana kwa street hapa risasi kwa kichwa, implementing political unlawful orders.
Talam. Hebu nikuulize, wewe unatuuliza, wewe unataka polisi, unataka mtu wa apewe bunduki auwe mtu. Do you think mtu mwenye anashoot mtu ni mtu wako sawa? Wewe unaweza ambiwa na mtu take a gun and shoot someone, mtu hajakukosea, hajakuibia, hajakutukana, na umshoot. They have to look for those brains that wakipelekwa You see what they do, na nimewaambia na mtasema hiyo ni tribal, ati nimepiga nini, but it's not tribal, I'm being very honest. Wanatafuta mtu IQ yake iko chini, na pia akishamaliza anapelekwa training mahali atapatana na hizo risasi, ndio sasa ajue hiyo kushoot ni kawaida.
Okay, let's come back to the media. How dangerous it is kama sasa mambo ya maandamano ikuwe na blackout. Yaani watu wanapigana, nobody knows anything. Sababu tumeona DCI
Iko na blackout juu unaona kama huyu kijana anatoka saizi anasema aliona miili 32, which hatuwezi substantiate tuseme ni ukweli ama ni uongo. No one has evidence and no one knows.
How dangerous is that?
It is dangerous because maybe it happened hiyo time stima zilikuwa zimepotea na media zilikuwa zimezimwa and no one was covering it. Let me tell you, do you know one thing? Stima zikipotea, most people wanatumia wifi, na wifi fiber, it is powered by, ni lazima uweke kwa stima. Hata hapa lazima tuweke wifi yetu kwa stima ndo ifanye kazi. So it means if there is no power, anyone mwenye alikuwa live through wifi hayuko, unless mwenye alikuwa through data. So kama watu walikuwa live watu kama 200, so unaona kama 150 wamekuwa affected, 50 ndio wako. Then ikuje hakuna media, wame weaken even signals hata za data. So it means hakuna information ina pass through that thing. Utapata vitu mingi chafu sana zimefanyika. And the reason why nasema ni government ilivunja maduka za watu na ikachoma, it is one, hiyo time yenye media ilizuiwa na ika nini, ndio tao kuliraidiwa. That is the time it was raided. Aya, kuna CCTV footages duka tofauti tofauti inaonyeshana ni huyu na huyu. DCI wamepelekwa, mbona wajashika hata mtu mmoja? I want to tell you, it was organic that watu walivunja, wakaingia na wakaibia mtu waandamanaji. Hakuna mwandamanaji saizi angekuwa kwa nyumba yake, wangekuwa wameshikwa wote na wakaonyeshana hapo ndio hao. It is the police officers who organizes these things. And you know the dangers of maandamano? Even we have seen instances where police officers are looting. Ama mjaiona zinaonyeshanwa? So anyone can steal. Unaweza kuona dhani ni raia na saa hizo kumbe pia polisi wakomboka. Unaweza kuwa nadhani ni raia na polisi wakomboka. Wewe unadhani raia wako ndo wanaiba na kuna nini. Na sijasema polisi wote, they are good police officers. They are so good police officers. Mimi personally, I have experienced good services za police officers and I have at the same time experienced very bad services za police officers. So siwezi sema wote ni wabaya. There are people who are good, who know their work, who are doing according to the constitution, and the others who are there to serve their masters, and the others who are not even aware of what they do. Shoot to kill, shoot. Lakini unaona hasara mkuana na OCS wake.
But also we have to appreciate that policemen are under very harsh circumstances.
Alafu unalipwa 20, wanalipwa 20 what thousand?
Sijui 25, 20.
Lakini hata wewe ndio ushoot mtu na ulipo 20 something thousand.
So Unajua, wacha nikwambie, huyu mtu ako frustrated. Huyu mtu is the only person employed in their family. Unaona? Na hii nafasi yao ya
Before by the malizia ndio
na hii nafasi yake ya polisi, the family had hata kukata nusu kipande ya shamba wanunue hiyo nafasi. Unaona? And the entire family, including mashangazi, this is the only employed person in that family. The entire family looks on him. Alafu mtu
Hata wazazi, nataka pia kuingilia wazazi, na wazazi wetu msisikie vibaya. Pia mzazi unaongana na almost 1 million, mtoto aende kwa police service earn 20,000 na afanye hizo kazi chafu chafu, Badala umfungulie biashara afanye kazi, unaenda kuongana.
badala umfungulie biashara.
'Cause most of these jobs ushasikiangu akiambiwa shika masikio, mimi nikashike yangu ishikangi, so najua ningeenda hizo vitu sijui kama ninge qualify, I don't know, sijui kama ninge qualify hizo vitu. Unaonanga wakifanyishwa hivi zinakuanga PE behind the doors, wazazi wanakuanga wameongana. Sikia mzazi aliongana 400,000 mtoto aingie kwa polisi, ni kazi gani anapewa?
Okay, lastly, sababu time inaenda, what should Ruto do ndio at least vijana waone ni kama anawasikiza, ama hakuna sahi solution?
Asifanye tu, acha akae vile anataka juu huwezi muadvise.
Sasa umekuja vizuri mahali nafaa tumalizie.
Kiberenge, hebu tuanze na wewe.
Mimi wacha nianze kwa kusema hivi. President Ruto, hii kitu imeanza one year ago, 12 months. Ilianza June last year, tarehe 18, maandamano ya kwanza June last year 2024. But the president, hizi issues ambao vijana walisema last year, they are very clear and they are still there. Ile kitu president alijaribu tu kufanya wakati huo ni kuvunja cabinet, but akarudisha same same people. But president hana haja hata kidogo ya kuimplement zile issues ambao vijana wamekuwa wakiuliza, issues ya accountability, issues ya kumaliza corruption, issues ya kumaliza extrajudicial killing, issues ya kureduce his advisors. Hizo ndio issues za vijana walikuwa wametaja, na issues zingine mingi. Ukiangalia kwa hiyo list ambayo alipewa last year, nothing he has done up to now, nothing. Na tunaona opulence inaendelea, kitu ambayo vijana wanachukia sana. So president, mimi naona hana haja ya kuimplement hizi issues ambazo zinaweza saidia vijana ama zinaweza kulegeza msimamo wao warudi nyuma. For example, hii finance bill ambayo amepitisha juzi, wangeweka tu ka step ndani, vijana waone at least serikali imeanza ka step in the right direction in our favor. Nothing, nothing at all, nothing, nothing. So mimi ile kitu mimi naona kwamba hii issue haitaisha saa hii. Hii maandamano naona haitaisha kwa sababu the government is not responsive to the issues affecting the youth and the government has no intention of addressing their issues. Na hii maandamano itaendelea, haiwezi kuisha as long as serikali ya Dr. William Samoei Ruto itaremain kuwa arrogant, responding with bullets, responding with abduction. But ile kitu mimi nafurahi sana, wakiabduct, as long as they continue abducting, the national rage expands, hasira inaendelea nationally. So hiyo abduction na murder ni kama watu hawaogopi, people don't fear. Kama president angeta, nimesikia nimaliza na hii, nimesikia mtu akisema at dialogue. Hawa vijana wamesema we don't need dialogue in this country.
We need actions.
Wamesema dialogue has been used in the past to push our issues under the carpet.
I can even tell what the president dialogue we want. The dialogue aturudishie Linda Mama, wamama waanze kwenda maternity. Dialogue yenye tunataka kazi mtaani irudi kaunti zote.
Kazi mtaani. Irudi.
Dialogue tunataka atoe tax kwa any youth kwa below 35 years. Aweze kuimport vitu zake na kuuza vitu zake.
Feeding program.
Dialogue tunataka, we don't want any tax ya youth ako below 35 years alipe tax ya duka. Those are the dialogues we want. The nonsense of telling us three people are sitting and eating using our nini, our age group kujibenefit, we don't want it, Mr. President. The dialogue we want is actions, good leadership. That is the only dialogue you can. If you can call a press and say umetoa tax kwa vijana, mtu anataka kufanya biashara yake, hata kama ako na 5K, aingie Alibaba, import tu vitu twake auze. O vijana hawatakusumbua. Tell us you want a dialogue. Rudisha kazi mtaani kaunti zote. Vijana waende wafanye kazi, wapate hiyo thao thao, 800 800. Mtu aende nayo nyumbani. Dialogue we want, Linda Mama, wamama wanashindwa wamezalia kwa njia. That is what you have turned this country to shame. Aibu. Nchi iko na aibu. Uhuru Kenyatta amekuja hapa na wife yake. By that, live long, mama nini?
Margaret.
Mama Margaret. Mama Margaret amekuja akaleta Linda Mama. Linda Mama ikaleta sanity, ikaleta heshima kwa mwanamke, that a woman can conceive decently na ende na mtoto wake nyumbani vizuri.
And
But what is the president doing? Amerudisha vile tulikuwa tunazalishwa na wakunga kwa kijiji, even ndivyo watu wamerudi. Can you bring things in order? That is the dialogue we want. Hata Matiang'i nilisikia akisema ati dialogue. Akianza kuitisha mambo ya dialogue tutamtoka vibaya sana. But I want to put it very clear. The dialogue we want is good leadership. That is the dialogue we want. If we can dialogue na tupate kitu yenye iko na nini, hiyo ndio tunataka. Si mambo na kutuambia anaenda ati kamiti ya wazee 10 na makoti hapo, Wanaenda kuchukua pesa na suitcase and then tuendelee kuumia. We'll still agitate. Because what we are speaking here, we are not asking for handouts. We are asking for accountability and good leadership.
And why we are emphasizing And why we are emphasizing that we don't need dialogue, we don't need MOUs.
And we are very clear. It has been used.
Because our constitution has got everything.
Not even that. And I want to say without fear, without favor, I have been a member of ODM.
Katiba yetu.
Raila Odinga has taken me and other youths in street, not once, not twice, not thrice. Mi nimeapisha hadi baba, naweza sema hivyo. After tumemwapisha, tumekula tear gas, watu wamekufa, dialogue. After tumeenda sijui kotini, election imekuwa nullified, watu wamekufa, dialogue. Sijui nini imefanyika, dialogue. Hii dialogue, we are tired of those dialogues. Sahii dialogue ni mtu aeke vitu vile zinapaswa. Hiyo SHA iwork. Si umeona SHA ni 104 billion inapotea.
Wameanza kuiba.
We want things to work. Mambo ya kuniambia ati wazee watakaa hapo na kabuti, hata kama ni huo Rigathi, tukuone umeketi na Ruto ati mna dialogue, my friend, tuwawacha kwa hizo dialogue zenu.
Dialogue is waste of time.
It is waste of time.
We don't need MOUs. And we have now come up with an MOU.
For what?
Katiba ya Kenya, our constitution has got everything.
Ya nini? MOU ni ya nini?
Let the president just implement the Kenyan constitution.
Hey.
We don't need dialogues. We don't need MOUs.
And let me tell you, it is so bad that we as Kenyans, we are demonstrating, yet we have the best constitution.
We don't need. Yes.
Everything that Kenyans need, it is in the constitution.
In the constitution.
But the people we have, they are arrogant. They are arrogant. They don't want to implement it. People are arrogant. They don't want to do anything. They just want to do what they want. They want to just thump. They want to feel their bosses. It can't work like that. Haita work.
Okay, lastly, sababu ya time, what can you advise young people apart from demonstration? What?
Kitu ya kwanza nataka kuambia mtu, by the way, mimi if I would meet you in the street demonstrating na una ID na umekataa kuendea, tunapaswa tukutandike vibaya sana kwa hiyo maandamano. We cannot be demonstrating na kuna watu hapo hawajui kama wataenda kuchaguana, because the only thing itatusaidia 100% if we will be given a chance ya kwenda kwa election. Unajua Moses Kuria nisikia akisema hakunanga election na si tutaongea hizo vitu za Moses Kuria by the way kesho. Tutafanya hiyo topic ya Kuria. I want to analyze what Kuria said juu huyo mlevi wetu vitu zake, they are sensitive. You might think he's mad, but kuunderstand Moses Kuria, you need to be intellectually smart. So what I want to say, if we'll get an election to go to the ballot, wacha vijana wakuwe na kura. The only thing tutastua William Ruto tumuonyeshe, boss, we are tired with you, ni watu 30 million watoke na wamwambie go. Unajua hata kama ni kuiba, huwezi iba kura mingi.
Huwezi.
Kuna kura huwezi iba. And let me tell you, story ya kuniambia ati IEBC commissioner ni nani anga nani. Nani hata aweke mtoto wake na bibi yake. At this time we are tired. We will go vote. Kwa hiyo kituo tutahesabu na tuziandike. And I would like to tell the youth of this country, we also have money. We can even have a website where we will have a parallel tallying station. Wewe ukipata za polling station yenu total, tuma, tuma. So by the time you think you will lie to us, tutakuwa na data yetu. And I'm asking you, Kiberenge, polling station inatoshana, si place kubwa sana. Room kama hii ndio inahesabiangwa kura. Zihesabiwe tujue hapa ni kura 100, 30. Zitaibiwa wapi? Na watu wako na accountability.
Haziwezi.
So watu waache kuwekwa uoga na vikaragosi za serikali ati zitaibiwa. You know what the government is doing, another thing ni fear. Wanadunga fear.
And Brenda,
Hata Moses Kuria kama hakuwa right na vitu anaongea, alikuwa anaweka fear.
And Brenda, if you don't know, let me tell you one thing. Right now, as we speak, millions and millions of people around the country, youth, are ready to work as volunteers for free, as mobilizers, as observers, as agents for free, everywhere in every village in this country.
Hata mi sitaki kulipwa.
So that is the advantage we have. But ile kitu nataka kuambia tu vijana ni kitu moja. I like the way you are going. Do not revolve around an individual.
Na uambie wachukue kura.
Yes, revolve around an idea. So that hata mtu akienda, ameenda peke yake. Idea ndio inafaa kuwa kiongozi wenu. An idea.
not an individual. Kwa sababu sisi huko nyuma tumekuanga Raila ndio kiongozi wetu, akienda kuchapa handshake, hizo issues zetu tumesahau.
Yeah. Tunaenda.
Baba ako sawa sasa.
Baba amesema, baba ako sawa.
Yeah, so revolve your leaders, the youth should be an idea, not, and do what Brenda said.
Baba amenisomea.
Make sure you are a registered voter.
You are.
Make sure.
And make sure not only you, your neighbor, your sister, your brother.
Yes. Yeah.
Let her be our sisters and brothers keeper.
Yes.
Uliza jirani yako, wewe uko na ID? Wewe uko na ID? Mbona huna? Start looking at those IDs at the moment.
Yes.
Uchunga jirani yako. Kama ni boyfriend yako, muulize before nikuje date, uko na ID? So that we can secure our future. Future yetu ni ID. And I want to tell youths, it is good voting. It is a good experience kujipata kwa polling station kuvote. Don't panic. I voted my first time in 2017. And Kiberenge, if you remember that time, I was, I think, the youngest, I was the youngest female member of ODM in 2017.
Yes.
Nilienda kuregister na pesa yangu ya campus. Unapewa pocket money na mzazi, unaenda kuregister life membership ya chama, 'cause I really loved Baba, by the way. Na mimi nilikuwa nimesema Baba akiniambia hivyo ndivyo nitafanya. Ndio tu nimesema right now I'll seek guidance from Rigathi Gachagua because he's taking the country well. And Gachagua ana unite nchi. Unaona ameenda hata kutuombea mabwana. Mesema mashemeji mkujie wasichana. Mashemeji mupo hamupo? Mademu mwakujie, wako hapo wengi sana kwa mlima. Akarudi akatuenda akatutafutia makuzo. Akarudi akatuambia hawa ni mabrother zetu. So he's making that every person in this country I feel we are sisters, brothers and sisters, we are related.
It's related to each other.
So that in 2027 when we go to vote, hatuta vote ati ni mtu wetu. That is what Rigathi is doing. We will vote because we need change. Watu wanasema ni tribal, but he is doing it very well. And I unite each and every person of this country. And guys, thank you for giving us this wonderful time ya kutusikiza. And I want to tell you this, we'll be engaging with this discussion each and every day. So please subscribe to Brenda Kangai's YouTube channel. Please also do be a contributor in this channel by writing down the next topic that you'd like us to discuss. Na pia ukinipata mtaani kwako sema hi. Nisikuwa ati nimetoka, kama leo nimetoka Mlango Kubwa. Naona watu wananiandikia hapo, wananiuliza, wananiambia nimekuona Mlango. Sasa umeniona Mlango na hujanisalimia jameni. Na nilikuwa nakuja kuongelesha vijana. Ah, unanisalimia unaniambia kuzo ni aje? Shemeji ni aje? Eh? Shemeji, tulipika jana mboga ya kienyeji. Kaa chini tukule. That is the Kenya we want. We are all sisters, brothers, and we should love each other regardless of the tribe, gender, or anything. And we should not be divided by any politician, any political party, or anyone. Our common issue is poverty, and we have to make this country better and great. The youth of this country, this country belongs to us, not to the old generation.